Asifiwe. Usitafute kutoa kingi wakati huna. Utakuwa umekosea sana ukienda kukopa sadaka ya kumtolea Mungu. Mikopo ishie kwenye vikoba. Mungu atusaidie. Ila kwenye vikoba ukifanikiwa faida lete zaka. Na kuna nyingine imetoka siku inasema kausha damu. Hey, zingatia kanuni ya Mungu ili usikutane kausha damu. Ukizingatia kanuni ya Mungu, wewe utakuwa unastawi tu. Kila unalofanya utafanikiwa, kwa sababu Mungu ndiye anayefanikisha. Mungu ndiye aliyeweka roho ya ukarimu ndani mwako. Heshimu kanuni hiyo. Toa kwa kadri ambavyo Mungu amekubariki kulingana na baraka za Mungu katika maisha yako. Toa kwa kadri ambavyo umewezeshwa, kwa kadri ambayo nia ile ulio nayo. Palipo na nia panawezekana. Lakini wale watu wa kipindi kile katika kitabu hiki cha Korinto sura ya 8, Paulo anasema kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana, halafu wakatoa matoleo. Jambo la kwanza ni kutoa nafsi zetu, dhamiri zetu, maisha yetu kwa Bwana. Tukishajitoa kwa Bwana, sadaka ya kwanza ni dhabihu iliyo hai, miili yetu, fahamu zetu na dhamiri zetu, na yale mengine ni nyongeza. Bwana asifiwe. Tukizingatia kanuni hiyo, Mungu ni wa baraka. Mungu anabariki kulingana na jinsi ambavyo umejipanga mbele zako. Panga kukutana na Mungu, panga kumbariki Mungu, na Mungu yeye atakubariki. Alafu usiweke nini? Usiweke akiba kwamba kwa sababu nimemtolea Mungu nataka Mungu anifanyie kitu fulani. Sio kazi yako. Wewe toa kazi ya Mungu, yeye atakavyofanya yeye anajua. Kwanza utakosea. Unaweza ukafikiri ngoja nitoe shilingi 10,000 ili nipate 100,000. Kumbe Mungu amekusudia kukupa milioni 2. Si utakuwa umebuki namba. Utakuwa wrong number. Mwachie Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi tukubali neno linasemaje. Neno linasema anayetoa kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lakini mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kila mtu, jambo la msingi, pointi ya msingi, utoe kama ulivyokusudia moyoni mwako. Moyoni mwako kuna kusudio, moyoni mwako kuna sauti, kuna sauti ya Mungu ndani mwako. Sikiliza ile sauti, ukaifanyie kazi, utaona matokeo yake au mazao yake. Kila mmoja atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Nimetangulia kusema kwamba unapotoa sadaka, unapotoa mchango, unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kusudia kutoa, kusudia, panga kutoa, panga kusudia, alafu kisha kusudia lile kusudi lako timiza. Ukishatimiza mwachie Mungu, endelee na mambo mengine, alafu uone kama Mungu hatakubariki. Mungu alisema mkanijaribu kwa njia hii katika kitabu cha Malaki, kwa njia ya kutoa fungu la 10 pamoja na matoleo mengine. Lakini kimsingi maandiko yanatuonya kabisa kabisa ya kwamba tusimjaribu Bwana Mungu. Katika maeneo mengine yote ni mwiko kumjaribu Mungu, lakini katika kumtolea ruksa. Bwana asifiwe. Alafu muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni hata mkose mahali pa kuweka. Hatujafikia hatua hiyo. Kumbe bado hatujazingatia ile kanuni za msingi. Mungu atusaidie, neema ya Mungu itusaidie ili tuzingatie kanuni za msingi, ili ile kanuni tutakapoifanyia kazi ilete matokeo chanya inayoweza kugusa moyo wa Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa huzuni. Wakati mwingine unaweza ukatoa kwa huzuni kwamba imepangwa katika kanisa kwamba kuna kazi hiyo fulani utatoa utakadiriwa kiasi fulani. Sasa jamani, sijui nini, hawajaniona, mimi sina. Wewe huitwi sina. Kuna mtu anaitwa Sina. Unataka tukubatize jina Sina siku ya leo? Mimi sitaki hiyo jina. Bwana tusaidie. Kinachotakiwa wewe mwenyewe panga. Una uwezo, una ruhusa ya kupangua.
Unaweza ukapangiwa kwamba wewe tunavyokuona tunadhani, wanadhani huwa hawana uhakika wale wanaopanga. Tunadhani unaweza kutoa shilingi 2000. Wanasema mimi napangua naweza kutoa 7,000 au 10. Kupangua una ruhusa ya kupangua kuongeza, ila usipunguze. Utaniambia mbona imeandikwa usiongeze pia? Hiyo ni kesi nyingine. Usitoe kwa huzuni, toa kwa furaha, wala si kwa lazima. Hatutoi sadaka kwa lazima. Hatumtolee Mungu kwa sababu ya lazima. Tunatoa kwa sababu ya upendo tulio nao kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatufanyia mambo mengi ambayo hatuwezi kuyalipa. Hivi kama tungeambiwa tulipie gharama ya pumzi ya kupumua tu, ungeanzia wapi? Miaka miwili iliyopita kulikuwa na tatizo la mfumo wa upumuaji. Ule mtungi ulikuwa unajazwa hewa. Ilikuwa ni hela nyingi sana, gharama nyingi tu. Hivi fikiri huo mtungi uliowekewa moyoni, ambao usiku umelala mtungi unafanya kazi. Ukiamka mtungi unafanya kazi. Unatembea bado unafanya kazi. Hivi ungeambiwa tangu ulipokanyaga dunia hii ukalia umezaliwa na mama yako, waambie kuanzia pale mpaka utakapoondoka lipia bili. Na kuambia kwa taarifa yako hata ukoo wako hauwezi kulipia hiyo bili. Lakini Mungu ametupa bure bila gharama yoyote. Haya, sasa hivi tunaona mwanga. Mwanga ni mzuri tu. Siku hizi teknolojia imeenda mbali. Zamani kwenye mji wa Kibaya, wale waliopiga hatua, kulikuwa na kifaa kinaitwa karabai. Ilikuwa inatoa mwanga, lakini pia ilikuwa inalipuka. Watu kadha wa kadha waliungua. Lakini kabla ya karabai kulikuwa na taa. Leo ukiwauliza watu hao waliozaliwa baada ya mwaka wa 2000, baada ya umeme kuingia hapo, pengine ukiuliza habari ya taa hawajui. Lakini kabla ya taa, hayo ni maendeleo, kulikuwa na kibatari au koroboi huko nyuma. Na kabla ya koroboi kulikuwa na kijinga cha moto. Unaona jinsi mambo yanavyokwenda. Na bado tunaendelea. Mungu atusaidie. Sasa basi, katika maendeleo hayo, katika mabadiliko hayo, tunatakiwa na sisi tusibaki pale, twende mbele, twende na Mungu wetu, tumtumikie Mungu ili nuru ya Mungu, nuru ya uzima iangaze mioyoni mwetu. Nilitaka kusema kwamba kama ungeambiwa lipia hii bili ya nuru asubuhi mpaka jioni, ungeanzia wapi? Hii ya usiku tu inatutoa jasho, mara imekatika, haina uhakika. Lakini ya Mungu ikishamulika asubuhi mpaka jioni, hata kama kuna mawingu kiasi gani, bado mwanga upo. Ukiambiwa lipia unaanzia wapi? Hatuwezi. Kuna mambo mengi kwa ukarimu wa Mungu, kwa upendo wa Mungu, kwa neema ya Mungu tunavipokea bure. Sasa tunapomtumikia Mungu usijivute vute, jipeleke jumla jumla kwa Mungu, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote ili na yeye akubariki. Amina. Biblia inasema, lakini mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana pointi nyingine, maana Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Mungu humpenda yeye anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Mungu moyo wake ni wa ukunjufu. Ndio maana kwenye hotuba ile ya Yesu mlimani, katika miongoni mwa zile heri alizozitamka akasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Wenye moyo safi watamtumikia Mungu. Wenye moyo safi watatoa afya, watatoa nguvu zao, watatoa mali zao, watatoa vile ambavyo Mungu anawapatia, kwa sababu mioyo yao ni safi, mioyo yao imetakaswa kwa damu ya Yesu. Moyo wa ukunjufu, toa kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anawatafuta watu kama hao, anawapenda watu kama hao. Mwanzilisho wa hali hiyo ni Habili. Bwana asifiwe. Habili alitoa sadaka nzuri iliyonona. Mungu akakubali, akaridhia, akamtakabali Habili na sadaka yake. Ni maombi yangu Mungu atakabali, akubali, aridhie sadaka zako ulizozitoa tangu Ulipoanzaga kutoa mpaka leo na kuendelea. Tembea na ridhaa ya Mungu katika maisha yako. Tembea na baraka za Mungu katika maisha yako. Mungu aendelee kubariki. Mungu akubariki wewe na uzao wako, wajukuu na vitukuu na kadhalika, kama bado Yesu hajarudi. Akija Yesu tukutane mbinguni. Bwana asifiwe. Biblia inasema mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kadri ambavyo utajiweka, utajitoa mbele za Mungu, na kwa kadri hiyo hiyo Mungu atakuongezea neema. Neema ya Mungu ni kuu kila siku kwa wale wenye mioyo ya ukunjufu, kwa wale wanaotoa kwa ukarimu, kwa wale wanaojua maana ya kutoa, kwa wale wanaojua kwamba wanamtolea nani, wanamtumikia nani. Ufahamu ya kwamba una wajibu wa kujua kwamba unamtumikia nani na kwa sababu gani unamtumikia. Kila mmoja na sababu zake. Hata nilipokuwa najaribu kusikiliza wengine wanasema mimi nimekuja kutolea shukrani, sijui wengine. Na kweli huwezi kujua mwingine. Wewe mwenyewe unajijua. Na katika kujua kwako bado umepewa muda wa kufanya tathmini. Hicho kiwango cha kujua inatakiwa kiongezeke. Panda viwango, ongezeka viwango katika kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anawapenda wale ambao wanamtumikia kwa moyo wa ukunjufu, halafu atawajazia neema kwa wingi. Anasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Lengo la Mungu ni kwamba watoto wake wajawe neema, awajaze neema ili wawe na riziki ya kila namna siku zote. Mpaka tufike hapo, nafikiri leo shughuli ipo. Tunahitaji neema ya Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu, mpango wa Mungu ni kwamba wale wanaokusudia kutoa kwa moyo wa ukarimu, kwa moyo wa ukunjufu, anataka kuachilia neema kwa wingi juu yao ili wawe na riziki ya kila namna siku zote. Siku zote. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Neno la Mungu halibadiliki. Tatizo ni mimi na wewe tunakuwa wavivu kufuatilia na kutafakari hilo neno. Kaa ndani ya neno, ishi katika neno, tafakari neno, kula neno la Mungu, shiba neno. Amina. Biblia inasema basi hapana. Hapo hapo kwenye mstari wa 8 unasema hivi: mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tunatakiwa tupate kuzidi, kuongezeka, kupiga hatua. Leo kama umetoa, zidi kutoa siku nyingine na siku nyingine, kadri upatapo nafasi. Utoaji hauna mwisho. Utoaji ni kama pumzi unayopumua, haina mwisho. Kama unapumua, utoaji uko pale pale. Amina. Tuko pamoja? Sije mkanikimbia, lakini hamkimbii, mmekamatwa na nguvu za Mungu. Bwana tusaidie. Biblia inasema ya kwamba mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tunatakiwa tuzidi kutenda kila tendo jema. Ni mapenzi ya Mungu, ni moyo wa Mungu kwamba kila aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, aliyechukua sura ya Yesu, aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, aliyepewa neema ya kufanyika mtoto wa Mungu, kila siku azidi kutenda mema.